Na mtazamaji wa Global TV, nikukaribishe katika Bonga la Kitaa, kipindi kipya kabisa ambacho kinakupatia nafasi ya kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha kutokea mtaani. Na leo basi tuko hapa Sinza Mori jijini Dar es Salaam kuweza kuzungumza na wananchi, kuzungumza na Watanzania mambo ya kawaida kabisa kabisa ambayo mimi na wewe yamekuwa yakitusumbua muda mrefu, yamekuwa yakitusumbua katika namna moja au nyingine. Jina langu naitwa Lucas Masungwa, lakini kubwa leo ambalo tunalizungumza au tunaliangazia ni mwaka unapoanza. Daima watu tumekuwa na zile tamaduni au tabia za kupanga mikakati mbalimbali, kusema kwamba mwaka huu labda nataka nijenge nyumba, kwa hiyo napambana na mambo yangu yote kuhakikisha kwamba najenga nyumba. Mwingine anasema mwaka huu basi mimi nitakuwa najenga nyumba, nitanunua bajaji, nitanunua bodaboda, mwingine nitasoma shule. Kwa hiyo mipango inakuwa mingi, mwingine anakuja na moja, mwingine anakuja na mawili, mwingine anakuja na matatu. Lakini mwisho wa siku basi mwaka unapoisha kama hivi, sasa tumeona tuingie mtaani kuzungumza na watu kadha wa kadha kuona kwamba wamefanya yapi katika mwaka huu wa 2019. Lakini inawezekana kuna moja au mawili hayajafanikiwa, basi kwa nini hayajafanikiwa? Kwa hiyo tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza, kusikia maoni yao wenyewe, watatuambia kwa nini wanahisi yale yaliyofanikiwa yamefanikiwa na yale ambayo hayajafanikiwa kwa nini yamefanikiwa, kwa sababu ya Mtanzania mwingine ambaye anatazama na aweze kujifunza na kuweza kupata nguvu ya kuweza kusonga mbele. Jamani, habari za wakati huu?
Nzuri, habari za kwako bwana?
Salama.
Njema sana, naona tuko vizuri sana. Kwanza heri ya Krismasi.
Yeah. Nzuri na wewe pia bwana.
Da, na kwako pia.
Asante.
Ehe, mambo yalikuwaje?
Mambo mazuri.
Bomba ni
Krismasi mwaka huu inaonekana watu wanalalamikia sana kwamba oh, sijui imekaje kaje, sijui nini. Kwenu ilikuwaje? Hebu tuanze na dada hapa. Krismasi ilikuwaje?
Ilikuwa vizuri tu.
Umeenjoy nini?
Nimefurahi, nimeenjoy kwanza, napumua vizuri na pia nimeiona.
Safi sana. Mzee?
Ilikuwa iko vizuri kwa sababu ukiamka salama na mambo mengine yakiwa yanaenda vizuri unashukuru Mungu. Kwa sababu kuna wengine mpaka saizi hapa sikukuu haijui.
Okay. Okay.
Hawako salama.
Safi sana. Wewe mzee, kwako sikukuu iliendaje?
Sikukuu ilienda vizuri kwa sababu tumeamka salama. Maisha yetu yanaendelea na kama tulivyopanga. Basi ni vizuri, cha msingi ni usalama.
Mzee hapo kwako?
mimi naweza kusema kwamba namshukuru Mungu, familia yangu wameiona sikukuu, wanapumua.
Okay.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Hayo mengine ni majaliwa.
Safi sana. Majaliwa haya. Safi sana.
Yeah.
Mtazamaji, bila shaka umepata na kusikia maoni yao wananchi hawa wa Tanzania wa kawaida kabisa, wamesherehekea sikukuu vizuri sana. Pengine sasa tuanze kwa utambulisho. Tunaanza na dada, wanasemaga ladies first. Hebu tuambie majina yako.
Naitwa Mwanangare.
Mona Ngare. Safi sana. Mzee
Mimi naitwa Abdu Mohamed Makundana.
Abdu Mohamed Makundana. Mzee hapa.
Ajibu ni Isa Muhaji.
Mzee Ajib Isa Mohamed. Muhaji. Safi sana. Mzee
Isa Zedon
Isa Zedone. Sikia hilo jina.
au Isa Kitasa.
Au Isa. Mambo ya vijana hayo. Jamani, mimi niwakaribisha sana katika Bonga na Kitaa kupitia Global TV Online.
Asante sana.
Asante.
Sisi ni majirani hapa.
Naam.
Maanake kutoka hapa kwenu au sio?
Tunawafahamu vizuri sana sana.
Vizuri sana.
Basi sasa tuzungumze moja kwa moja katika mada yetu ambayo tulikuwa tumeizungumza mwanzo wakati tunaanza kipindi. Nilizungumza kwamba mwaka unapoanza watu wamekuwa na tamaduni ya kuweka mipango na mikakati mbalimbali. Ili kwamba mwaka unapoisha basi aweze kuhesabu, kufanya hesabu na kujua kwamba nimefanya 1 2 3 4, wapi nimekwama, wapi nimefanikiwa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo basi mambo ni mengi sana. Pengine sasa wewe nianze na nyinyi ambao mko hapa wote, ambao mko katika maeneo haya ambao mnanitazama wakati huu, nikianza na dada kama kawaida. Mambo vipi kwanza tena?
Mambo poa.
Mambo poa eh?
Yeah.
Mwaka huu ulipoanza 2019 uliweka mipango yote ya kuitekeleza katika mwaka huu?
Ndiyo niliweka.
Uliweka mambo mangapi?
Niliweka mawili lakini nimefanikiwa moja japokuwa halikuisha vizuri.
Okay. Lile moja ambalo lilifanikisha lile, ulitumia mbinu gani hasa? Pengine kwanza tunaweza tukalijua hilo moja au ni la siri?
Amna, naweza ukalijua.
Haya, tuambie ni lipi ambalo ulikuwa umelipanga moja hapo ambao umelifanikisha.
Nilifanikiwa kujenga nyumba.
Wow. Jamani, mmesikia?
Naam.
Dada kajenga nyumba. Ehe, hebu tueleze ulifanyaje fanyaje? Labda kipato chako ni kikubwa sana ndio maana umejenga au ilikuwaje?
Hapana, kipato kilikuwa sio kikubwa ila ni mipango tu na akili pia.
Okay.
Nilikuwa najiwekeza, nachopata chochote naenda, yaani nilikuwa najenga taratibu taratibu, sikuwa najenga hivi kwa haraka.
Okay. Ili kuchukua muda gani kuweza kuikamilisha nyumba yako hiyo?
Kama miezi 11 hivi.
Okay, kama miezi 11.
Yeah.
Na lile ambalo halijakamilika ni lipi?
Bado niko kwenye finishing, lakini mipango haikwenda vizuri, lakini Mungu akipenda mwakani nitamalizia.
Okay. Kwa lile ambalo halijakamilika lile, sasa natamani kujua unahisi ulikosa fedha, ukupata watu sahihi au nini hasa ilikuwa changamoto?
Hapana, mipango tu ilikuwa imeingiliana.
Okay. Kwa hiyo ndio jambo ambalo utaenda nalo mwakani.
Nitaenda nalo mwakani.
Inshallah. Safi sana jamani, mmemsikia dada.
Da, tumemsikia.
Dada ameanza kujenga nyumba yake.
Naam.
Na sasa hivi anacho enjoy kwamba anaitwa Mona mwenye nyumba.
Mona.
Mzee, hivi inatokeaje mtu anaweka malengo kwa mfano matatu kwa mwaka alafu akamilishe hata moja?
Ndio. Ndio. Ndio.
Majina yako kwanza.
Mimi kwa jina naitwa Abdu Muhamedi Makundana. Hali kama hiyo inajitokeza kwa sababu ya changamoto za maisha, hasa kutokana na kipato. Unaweza kuta mtu hakuna binadamu asiyokuwa na malengo. Kila binadamu ana malengo na kila binadamu anatamani kutengeneza kitu kizuri katika maisha yake, lakini inashindikana kutimia malengo kwa sababu ya changamoto za maisha, hasa ni kipato. Unaweza kuwa na lengo la kutaka mimi nataka kujenga nyumba, lakini usiwe na kipato cha kujenga nyumba. Ukajitahidi lakini ukapata hela tu ya kujikimu na kupata chakula tu cha kila siku, kwa sababu chakula ni lazima kwa binadamu, lazima ule chakula. Kama una kipato cha zaidi kinachozidi chakula kila siku, huwezi kujenga.
Kwa hiyo uko tayari kuendelea kula chakula alafu uendelee kuishi katika nyumba ya kupanga alafu mwenye nyumba anakusumbua kila baada ya miezi kadhaa?
Hapana, hapana, sio malengo. Ndio maana tunasema mtu anaweza akapanga anataka kununua bodaboda, lakini akashindwa kufikia hela ya kununua bodaboda. Mtu anapanga mimi mwaka huu nataka ni labda pengine nijenge nyumba nzuri, lakini ukajitahidi kadiri ya uwezo wako ukashindwa kupata hela kujenga nyumba nzuri. Ndio maana sababu kubwa watu wanafeli kwenye malengo, lakini kila binadamu anakuwa na malengo na anatamani kufanya kitu kizuri.
Kwa hiyo sababu kubwa ambayo wewe unaizungumza ni kipato.
Ni kipato.
Bwana Isa Zedon, umemsikia mzee anazungumza.
Naam.
Yeye anazungumzia issue ya kipato.
Ndio.
Lakini mimi naomba nije kwako nikwambie hivi. Kuna mtu mmoja yupo anatutazama wakati huu inawezekana, lakini pia inawezekana yuko sehemu nyingine mtaani.
Sasa
Ana pesa, ana kila kitu, lakini anashindwa kutimiza malengo au mipango aliyoweka. Unafikiri mtu kama huyu kweli sababu inabaki kuwa ni pesa kama mzee alivyotuambia hapa?
Sababu sio pesa. Unajua pengine mwingine ni akili ya mtu, malengo kama anavyosema brother. Umeona, kwa sababu unaweza kuwa una pesa lakini malengo yako akawa umejiwekea katika vitu vingine. Ushanielewa eh? Kwa hiyo naweza kusema malengo ndio kila kitu.
Okay.
Pesa unaweza kuwa nayo lakini sio na malengo, afu ukajikuta unashindwa kufanya kitu lolote lile. Umeona? Lakini unapokuwa na malengo, hata kuwa na kidogo chochote, unaweza kufanya mambo yako.
Malengo gani ambayo unaweza ukaweka kwa mfano katika ndani ya mwaka, kwa mfano mwaka 2019 pekee, unahisi una uwezo wa kukamilisha ujenzi wa nyumba ndani ya mwaka mmoja?
Inategemea na kipato. Inategemea na kipato unachokipata, kwa sababu kama mfuko upo vizuri, lazima malengo yaende, utakamilisha. Yeah.
Kwa Mtanzania au kijana wa kawaida ambaye anatutazama, wewe unahisi tunapoelekea sasa mwaka 2020, kama kijana akikaa chini aweke malengo ya namna gani ambayo anasema haya anaweza akayatekeleza ndani ya mwaka mmoja?
Kwanza tuliza akili yake. Hilo ndo la muhimu. Atuliza akili yake. Pia aangalie kitu gani anachokifanya.
Okay.
Umeona eh? Kwa sababu bila kutuliza akili na kuangalia kitu gani unachokifanya katika maisha haya, unajikuta huwezi kufanya chochote kile. Lakini ukatuliza akili yako bro, lazima utaona mambo yananyoka.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hayo ni maneno ya Isa Zedon. Mimi sio maneno yangu, hayo ni maneno yake. Anazungumza kwamba kijana au yeyote ambaye unapanga mipango yako, malengo yako, tuliza akili kwanza, uweze kutambua nini unataka kufanya. Sasa wanasema ukubwa ni dawa.
Naam.
Sasa tuna mzee hapa. Mzee yuko hapa, mzee Haji atatueleza yeye kwa uzoefu wake kama mzee. Unafikiri kwamba kwa umri wako mzee umeona mambo mengi sana.
Sana, mshaona mambo mengi sana.
Unafikiri changamoto hasa ambayo watu wanakutana nayo hasa vijana katika kukamilisha malengo na mipango yao ni nini hasa?
Mimi nadhani sisi binadamu mipango tunaipanga, lakini tunabahatisha.
Kivipi? Sababu unaweza ukapanga mipango kaishtuka huko Muhimbili, mipango yako haijafanyika tena. Sasa kama mipango kama mimi mwaka huu nikipata pesa hii nitafanya kitu fulani, ukawa marehemu. Sasa mipango yako haijafanyika bado. Isipokuwa tu ile tamaa ile bahatisha kama mwaka huu nikijaliwa mimi nataka nilime mpaka pale. Sawa? Mungu akikujalia mpaka unaweza kufika mpaka pale. Na pengine ukalima mpaka hapo, lakini mazao usipate. Kwa hiyo mipango yote tunaipanga sisi binadamu kama binadamu hatuna ahadi maalum. Sababu mambo yetu tunabahatisha kwa Mwenyezi Mungu, hatujui alivyotupangia. Na kuna mipango aina mbili. Kuna mipango binadamu tunaipanga na Mungu ameshakupangia kitu fulani. Huwezi kujua. Na kapanga leo mipango, kesho nikijaliwa nitaenda sehemu fulani. Alo nisubiri saa fulani nitakuja hapo. Aidha nani muende au wewe unaye kwenda, ukapata tatizo. Pale usiende na wewe kwako wala asije. Lakini mipango mlipanga. Naona? Kwa hiyo kwa maana kwamba binadamu mipango yetu tunaifanya ndio tunabahatisha.
Okay. Kwa hiyo
Hiyo moja.
kikubwa kama tunabahatisha.
Tunabahatisha.
Okay.
Unaweza kupanga ikawa sahihi au ukashindikana.
Okay.
Swala la kujenga lipo. Ile swala la kujenga ilitokana na anasema penye nia hapa kwa na njia. Wewe ukiwa na nia ya kusema nitajenga hapo kama sema mamangu hapa. Na niuliza ukapata kibanda. Ukaendelea ukaongeza kibanda kingine na chumba cha pili. Na ukashtuka ukapata nyumba ambaye kiasi kwamba kuna shida ile mamilioni ambaye anapanga nyumba ya milioni 3 milioni 4. Lakini ana kiwanja. Wewe ambaye huna sumu na maana kutunduliza ukapata kibanda. Wewe ni bora zaidi kuliko yule mwenye mapesa anaweka tu ndani. Kwa maana yule akumbuke kesho, mimi naweza leo hii niko hai na Mungu anaweza kufumba macho mwanangu ataishi vipi? Akumbuke hilo. Sasa kuna mwingine yule ana hoi akakumbuka mimi nijenge kibanda hapa, Mungu akinichukua angalau wanangu niwaachie kibanda. Kwa hiyo ukashtuka huyu akaacha kibanda kwa watoto wake na huyu akakosa kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo maana kwamba jenga ndio maana akasema ni majaliwa ya mtu.
Okay, basi mzee, sisi tunakushukuru sana. Mzee ametueleza uzoefu wake hasa. Anakwambia wengi vijana wanabahatisha katika mipango yao. Nirudi kwa dada tena kwa mara nyingine. Dada, wewe umejenga nyumba yako, umefanikisha hilo lengo lako moja, lakini pia kuna lingine ambalo unaelekea kulikamilisha mwaka tunaoelekea 2020. Kuna mtu anashindwa kutekeleza mpango wake, jambo lake linalogharimu shilingi 200,000 tu kwa mwaka mzima, 200,000 tu. Unahisi mtu kama huyo changamoto yake nini? Na ana kipato labda kwa mfano ana kipato cha kwa shilingi 10,000 kila siku. Kwa maana kwa mwezi ana 300,000.
Sasa hiyo inategemea na akili ya mtu. Kama kweli alikuwa na nia kutekeleza kitu iko cha 200,000 alafu hajafanikiwa, ina maana yuko serious.
Hayuko serious. Kwa hiyo wewe ambaye unatutazama wakati huu, hebu mwambie. Mimi sitaki kusema maneno yote, nataka wewe ndio umwambie kwamba kama mwaka mzima umeshindwa kutekeleza jambo la shilingi 200,000, unamwambia nini? Hayuko?
Hayuko serious.
Basi jamani, mimi sio maneno yangu, ni maneno ya wananchi wa Tanzania ambao wanazungumza, tunazungumza nao kutokea Kitaa. Bonga Kitaa ndio kazi yake hii, kuhakikisha kwamba inakuletea taarifa, inakuletea mambo mazuri mazuri kutokea mtaani. Lakini sasa tukiachana na sister hapa ambaye ametueleza kwamba mtu ambaye hawezi kutimiza jambo la 200,000 hayuko serious. Moja kati ya changamoto ambayo pia inasumbua watu wengi katika mazingira yetu ya Kitanzania, kuahirisha. Nimepanga saa hizi nanyanyuka hapa niende mjini, lakini kila sana jua kali, subiri kidogo. Jua kali saa 7, jua kali saa 8, jua kali saa 9, saa 12 jua limezama, sijaenda mjini. Nataka kujenga nyumba na nitaanza mwezi ujao kusave hela. Mwezi unaisha wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hii changamoto hii mzizi wake nini bwana Isa Zedoni? Kwanza unaelewa kwamba hii changamoto ipo?
Ya, changamoto ipo.
Umeshawahi kuahirisha mangapi mpaka saizi Isa Zedoni?
Naweza kusema siwezi kukumbuka katika mwaka huu. Japo kuna mengi sana ambayo nimeshaghairisha. Cha kwanza na ambacho nakumbuka mimi kama mimi. Nakumbuka nilikuwa nahitajika kwenda Kigamboni kwenda kununua tofali, japo niko kwenye kiwanja changu.
Uondo.
Lakini nilighairisha kwa sababu nilikumbuka kumbe mwezi ujao tukalipe kodi. Nikaona hapana.
Hapa nikisema nikanunue kule, kwa hapo ilifanya mpaka nikakairisha. Kiukweli nilishindwa kufanya mambo yangu.
Okay.
Nikajikuta mpaka leo sijafanya, nimesha tu kulipia tu kodi ya.
Hujafanya. Unaona sasa changamoto hiyo. Kwa hiyo hii changamoto ya watu kuahirisha mambo hii. Wewe unafikiri dawa ni nini? Wewe kwa experience yako sasa.
Dawa yake labda naweza kusema kuweka uoga pembeni. Kwa sababu anasema hivyo. Nikasema niweke uoga pembeni. Kule nikaenda nikanunua. Alafu huku nikasema huyu mwenye nyumba huyu nitajua nini la kufanya.
Unapambana baba mwenye nyumba.
Si umesoma? Kwa hiyo ningesema ningeweka uoga pembeni, ningeweza kufanya jambo langu na ningefanikiwa.
Kwa hiyo issue ni uoga.
Yeah.
Nakwambia kama hauna hoja za msingi hutaki kubisha. Sasa wewe una hoja za msingi, nataka kuzisikia.
Ndo nakuja sasa.
Haya, twende.
Kwanza nasema hivi, kama mtu uko vizuri, najua kuwa vizuri, yani mipango yako imekaa vizuri, kipato chako pale pale, anasema kipato chako kipo vizuri, nafikiri hili swala utalifanya, huwezi kuahirisha. Na kama una jambo la muhimu nalifanya, mimi saizi natakiwa niende mjini, labda naenda kule mjini, kuna issue nikifika kule labda naweza nikapata pesa au kuna kitu cha muhimu kinanihitaji nifike mjini, utakwenda, huwezi kuahirisha.
Okay.
Lakini unapoahirisha maana yake ujue hichi kitu kina shida. Kama alivyosema bwana mkubwa hapa, anasema yeye alipanga akanunue matofali, lakini kodi inamtaka alipe, na kodi ni muhimu. Angenunua tofali anarudi baba mwenye nyumba anasema bana vitu vitoke nje, angeishi vipi? Kwa hiyo hili huku lilikuwa la muhimu na hili huku lilikuwa la muhimu, lakini la muhimu zaidi pa kulala.
Lakini
Kule anataka kuanza kujenga, huwezi kujenga bila kulala kwenye nyumba ya mtu.
Lakini unaamini kwamba kuna swala zima wanasema, unajua wafanyabiashara wao wadogo wadogo wanajiita wajasiriamali.
Ndio. Ndio.
Kuna mambo mengine unaamini kwamba anahitaji ujasiri tu.
Nakubali kwa sababu mfanye biashara mdogo mdogo kipato chake ni kidogo sana. Lakini hichi chatagawa chakula kidogo, atagawa na kitu kingine anafanya. Na maisha yanakwenda.
Okay.
Na maisha yanakwenda.
Okay.
Ndio maana nakwambia hata mfanye biashara anayeanza biashara na mtaji mkubwa sio mfanye biashara. Mfanye biashara anaanza kidogo alafu anakwenda juu. Sasa ndio mfanye biashara.
Okay. Safi sana. Basi tukiwa tunamalizia, tunaelekea ukingoni, maanake tumezungumza mambo mengi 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 sana, lakini kubwa ni kutaka kusaidiana tu kama Watanzania. Tunapoelekea mwaka 2020, tunaumaliza mwaka 2019, mipango ni mingi sana.
Sawa sawa.
Baadhi yetu hapa mmetekeleza mambo yenu ya msingi, lakini kuna mengine ambayo mnatarajia kuyatekeleza mwaka unaokuja, kwa maana 2020.
Sawa sawa.
Sasa nataka kwa haraka haraka kila mmoja wenu atazungumza na mtazamaji wetu kumwambia kwa mwaka unaokuja nini hasa ambacho anatakiwa kufanya.
Sawa sawa.
Kwa uzoefu wenu nyinyi, mnahisi mtu anayetutazama akifanya nini na nini mipango yake itatimia katika mwaka unaokuja? Nianze na dada.
Sasa
Mwaka unaokuja, yani kila kitu mi nadhani ni malengo na mipango. Hata kama una kipato kidogo, ukiwa na malengo na mipango, kila kitu kinakamilika.
Okay. Sawa, maoni yake hayo, bila shaka watazamaji wamekusikia na wataifanyia kazi hayo. Hii ndio zawadi yako unayowapa mwaka 2020 wa Tanzania.
Yeah, ndio.
Mzee, zawadi yako kwa Tanzania.
mimi nashukuru sana bwana mkubwa. Mimi kwanza zawadi nitakayowapa, kwanza tufanye kazi wa Tanzania.
Sawa?
Tufanye kazi.
Kwa mujibu wa kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 5.
Tufanye kazi. Japo hali imekuwa ni ngumu, tuache kulialia, tufanye kazi ili mambo mengine yaende. Lakini unapoamua kufanya kazi, kwanza panga mipango. Mimi bwana nataka nifanye kazi mwaka huu, nataka labda nijenge nyumba, au nataka nifanye kazi mwaka huu ninunue gari, nifanye kazi mwaka huu ninunue bodaboda ili nitoke huko kwenda kule. Lakini kwanza naanza mipango, alafu baadaye unapopata ndio unatekeleza.
Safi sana. Kwa hiyo hiyo ndio zawadi yako kwa Tanzania.
Hiyo ndio nazari yangu kwa Tanzania.
Sawa. Bwana Isa Zedon.
Labda mimi niwaambie Watanzania wenzangu, zawadi yangu kwao, hususan vijana wenzangu, kuna starehe ambazo si za lazima, tujaribu kuepukana nazo. Sijui mmenielewa.
Sawa, unakupata.
Sasa zile starehe ambazo si za lazima na zile zinajulikana.
Kwa mfano mmoja wapo unaweza
Kwa mfano mojawapo kama kutumia vilevi, umeona, kwa sababu utakuta mtu unaamka asubuhi, umeenda kazini, aidha unapata labda kipato chako labda umeingiza shilingi 10,000, Ile 10,000 unarudi nyumbani. Si umeelewa? Badala ya kuweka shilingi 5,000 utumie shilingi 5,000, unajikuta unasema kwa kuwa kesho nitapata. Hebu acha nipige kwanza bia zangu mbili. Kwa kuwa kesho nitapata.
Ambayo huna uhakika nayo hiyo kesho.
Ambao hauna uhakika nayo. Kwa hiyo ndio maana akasema hayo ni malengo, yani hizo ni starehe ambazo si za lazima.
Okay, kwa hiyo waachane na
Kwa hiyo yani starehe ambazo si za lazima, unaweza kabisa hii haina lazima kwangu, haina umuhimu kwangu. Si umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa. Mzee wape zawadi wa Tanzania. Watanzania wanakutazama wakati huu.
Mimi nadhani kabla ya zawadi hiyo, ile kauli ya kuahirisha ilikuwa bado haijafikia mwisho, sababu ilikuwa nioji pande tatu, wengine wakadharau kama huyu mzee kazeeka huyu, kwa maana huyu hana chochote huyu.
Ehe. Hapana.
Wakati mzee ni muhimu swala kwa ahirisha lile, mimi naunga mkono bwana alivyozungumza kutoka mwanzo.
Ukubwa ni dawa. Mzee tujuze. Mzee tujuze, afu wape zawadi wa Tanzania. Sawa.
Mimi wakati nilitoka huku kuhamia huku niliko sasa hivi, sijamaliza huku. Nalipanga kwamba nitamaliza wakati niko pale pale, sababu nilikuwa naishi mbali na jengo langu.
Sawa. Sawa.
Sasa bora niende pale kwenye jengo ili nimalize jengo langu wakati niko pale. Kuhamia tu pale, Mungu akaniletea mtihani. Wanangu wote wa homa, wagonjwa wote. Kwa hiyo swala la jengo sasa ikawa nigairisha.
Okay.
Kwa hiyo kuacha mtoto hapa anaathirika anaumwa, wewe unasema mimi najenga. Maana yake nini? Sababu jengo linajengea watoto. Sasa anaumwa sasa.
Unataka umtibie kwanza?
Itabidi nitibie kwanza. Kwa hiyo ina maana kwamba huu mwaka wa tatu bado wale watoto bado hali zao hazijawa nzuri. Kwa hiyo nigairisha kujenga.
Okay.
Lakini nakaa kwangu.
Kwa unachotaka kusema kwa ufupi ni kwamba kuahirisha kuna sababu za msingi.
Kuna sababu ya msingi.
Okay, sawa.
Unaona?
Jamani, bila shaka Watanzania wamemsikia mzee kwamba
Sasa.
Sababu ya msingi.
unaweza ukaahirisha lakini kuna sababu za msingi za kusababisha kuweza kuahirisha.
Tunakuja kwenye aya ya mwisho.
Zawadi yako kwa Watanzania.
Naomba Watanzania tulioko hai wote, si wa kike si vijana, tujitahidi nguvu zetu kuzituma, sio kutuma nguvu kutumia kumkaba mtu, kumwibia mtu, kufanya kazi kwa jasho lako ili ufanikishe mambo yako.
Okay.
Sio kama niambia kujituma basi ngoja nitakaa hapa namzia bwana Abdalla hapa alicho kitafuta kule nitafuta.
Unampiga ile roba ya mbao ile.
Hiyo tena Mungu hakutaka hiyo. Mungu amehimiza kwamba kila mmoja afanye kazi zake kwa halali, apate kitu chake atumie.
Okay.
Kwa hiyo malengo yetu nadhani ni tuwe pamoja kwa kupanga baadaye, Mungu atusaidie tupate mahali pa kukaa. Kama nakaa chumba kimoja basi Mungu atujalie mpaka cha pili.
Inshallah. Mzee, sisi tunakushukuru sana.
Kwa hiyo nadhani mimi niishia hapo.
Asante sana. Asante sana mzee, umetisha sana kwa kweli, ukubwa ni dawa. Bila shaka wote mmeweza kupata picha mzee ambacho amezungumza.
Sasa.
Mpaka kufikia hapo sisi tuseme kwamba hatuna ziada katika Bonga na Kitaa kwa siku hii ya leo, lakini washukuru sana wadhamini wetu Azania Soap zaidi ya usafi pamoja na bando tamtam la T-Pesa kutoka TTCL. Wote kwa pamoja basi wamesababisha sisi umeweza kutuona, lakini pia umeweza kupata moja kwa moja mazungumzo haya ya Watanzania wenzako ambao wanapatikana hapa Sinza Mori. Anakuambia Sinza kwa wajanja. Kwa hiyo hao wote wajanja hapa. Mpaka mzee
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Isa Zedon pale. Basi tukamwambia bwana, tunawashukuru sana nyuma ya kamera timu nzima ya production, wametisha sana ACN, Biko, wote kwa pamoja basi wametisha, tunawashukuru sana. Mpaka wakati mwingine, siku njema. Endelea kutazama vipindi bomba kupitia Global TV.
Bye bye.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.